Masha Allah, Masha Allah. Jazallahu Sheikh Aba Faida ويجعل هذا ما قدمه إلينا في موازين حسناته يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Kwa hakika lau si ufinyu wa wakati na kuwaonea huruma watu wazima wetu, wazee wetu, kuonea huruma wazee wetu watu wazima, kadhalika na wale ambao wamekuja kutoka masafa ya mbali katika mji wa Mombasa huu. Maneno namna hii huwa hayachoshi kuyasikiliza, na kwa sababu yanazungumzwa yale ambayo tunashuhudia kwa macho day after day, siku baada ya siku. Imefika kiwango sasa hivi unashindwa kutofautisha baina ya harusi ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Hata zile hafla ambazo zinakusanya wanaume peke yake na wanawake peke yao. Yani sisi tumesibiwa na maradhi haya ya kuigiza, hata visivyofaa kuigizwa. Lakini alhamdulillah, wallahu nasiru dinahu wa ibada, Allah katuletea neema hii ya hii da'wa salafia, da'wa ambayo inasafisha na kulea, da'wa ambayo inawarejesha watu katika ubinadamu kwenye usahihi. Lao si fadhila za Allah na rehema zake kwetu sisi akatuletea da'wa hii, la shaka sisi kuangamia kungekuwa ni jambo ambalo lipo karibu kuliko mshipa wa shingo. Ndugu zangu, haya mambo haya ni mengi sana. Yaani sasa hivi kinachopatiwa kwenye harusi zetu sisi laala ni ile ijab wal qabul, nimekuozesha, nimekubali. Nadhani limbakia hilo tu, lakini hata hilo kuna baadhi ya mila utaona kwamba walii ameshakaa pale kutaka kuozesha binti yake, bwana harusi yuko mbele pale. Utaona kuna baadhi ya watu wale ambao wana imani kwamba lazima ndoa ndo walii atoe mkono na bwana harusi apokee, na wenyewe wasema kuna siri. Siri gani? Wasema vile akipeleka mkono pale wamekamatana vile, ndio ile ndoa inavuka kwa baba, alafu inaingia fyu kama damu kwa yule anayo. Mafurahi hawa wana shida sana. Sasa utaona pale kabla hajapeleka mkono bwana harusi, kuna mtu mwingine pale, sio? Anawahi pale, anaupokea mkono wa walii, na huyo hauachi mkono, ni mpaka patokee nini? Nani ajua? Aha. Ni mpaka ahongwe tu, yani apoe hongo, apoe pesa pale. Ah bwana, acha bwana, labda 10,000 ya Tanzania. 10,000 ya Tanzania kama ni mia ngapi sasa hapa Kenya? 500 tu. Ah jamaa, taqullah ya akhi. 10,000 kwa 500. Kama sidharau nini sasa hii? Lakini tutakutana katika kwa market, sokoni, matumizi ya 500 na 10,000 tofauti kabisa. Sasa ni mpaka apoe pesa huyu.
Ataacha mkono alafu ndiyo wali aozeshe. Utaona wengine kwamba wakati bwana harusi anakuja pale, hata msikitini anataka kukaa hapa, kuna jamaa kalala hapo. Naam, analala hapo, alafu mkeka ule anajifunika yeye, ni mpaka hapo pesa ndo aondoke pale. Wakati bwana harusi ameshaoa, ndiyo anaenda ndani kule kwa mke wake, lazima huko akatoe pesa. Kwenye milango kote kuna watu wameifunga hii, haingii tena. Kina mama ile mishankupe ile wamekaa mlangoni pale, haingii, utoe pesa. Ya mradi mambo ni mengi, mambo ni mengi sana. Sasa haya masalafi alhamdulillah wanasalimika nayo, lakini sasa hiyo idadi na namba ya masalafi katika jamii zetu iko ngapi? Tumeshafikia kwamba sisi Tanzania tuko milioni 60, idadi ya raia wote 60 na sasa katika milioni 60 wa wakazi wa Tanzania, masalafi ni wangapi? Ya bwana Faida, tutafika wangapi? Manake bado, maana yake bado. Kenya mko wangapi? Ha? Population ni wangapi? Milioni 40, milioni 50, 40. Tayeb, masalafi ni wangapi? Wacha masalafi, Waislamu tu ni wangapi? Bado idadi iko chini. Sasa haya mafunzo haya na mambo, uchache wa idadi, uchache wa maarifa, uchache wa elimu na mitandao na watu wasiokuwa sisi wametuvamia, mambo yakaharibika. Kwa mada kama hizi nasema lao si hawa wazee wetu na watu ambao wanakaa mbali, ingebidi tusali isha alafu muhadhara wewe mpaka saa 7 usiku, tulale kidogo, saa 11 pale tuamka tena, baada alfajr tuendelea tena. Lakini alwasat alwasat. Allah muhifadhi Sheikh Abu Faida na baki ya masheikh zetu wote ambao watashiriki katika jambo hili. Kwa leo tumefungua na alhamdulillah tumeanza vizuri. Saa hivi tutapata adhiniwa, patasaliwa isha na wale wakaza tusali sunna. Kwa leo itakuwa ratiba imekomea hapo. Baada ya hapo mapumziko, tutakwenda mihadhara yetu tena na nadwa itakuja tena baada ya asr ya kesho. Baada ya asr nadwa itaanza tena mpaka muda kama huu baada ya isha. Sasa kesho ataanza nani kwa mada gani? Ratiba inshallah tutaisoma hiyo kesho biidhnillah. Lakini vile vile tujiandae kwa maandalizi kamili ya siku ya Jumapili. Jumapili tutaanza asubuhi, ni asubuhi mpaka saa 3 usiku. Hiyo ndo zawadi ambayo tumekuja nayo ndugu zenu kutoka Tanzania. Taib. Kwa hiyo tuomba muipokee na msichoke. Nyinyi ni watu wazuri sana. Ndugu zetu masalafi wa Kenya ni watu wazuri sana, na hakuna salafi mbaya, ndio uzuri wenyewe. Lakini huu mwanzo mlioonyesha sasa huu, msilewe sifa, tuendelee. Walio mbali wasogee na watu waage. Hizi ni weekend, hakuna kazi, sio? Jumamosi na Jumapili hamna shughuli rasmi, ila kwa wale ambao wenzangu na mimi lazima wakatafute kwanza unga na sukuma wiki yake nyumbani, baadaye tukae katika muhadhara. Ila kama akiba unayo basi itumie vizuri kujipanga siku mbili hizi, Ili kwamba kila kitako basi na wewe umehudhuria na kupata faida. Kwa hiyo insha Allah tuishie hapa. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.